Yes, kuna hii hapa story ambayo ina trendi kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii ni kumhusisha msanii Madee ambaye amepigwa pini kufanya shughuli za kisanaa mpaka pale ambapo atalipa faini ya shilingi milioni 3, au sio bana? So what's poppin'? Kitu gani ambacho kimemkuta mshikaji wetu kutokea kipande fulani hivi cha Manzese pale? Hii hapa ni VOT Entertainment na tupo kwa ajili hiyo kudig deeper na kukuletea full updates. Bwana, Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA limesema kwamba msanii Madee ambaye alipandisha wimbo wake unaoitwa Nakojoa Pazuri wenye maudhui yanayokiuka kanuni za BASATA za mwaka 2018, lakini pia na mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa ambao umetoka mwaka 2023. Na baada ya kujiridhisha kuwa msanii huyu amefanya hivyo makusudi, baraza limefikia maamuzi ya kumtaka uporomoshi ama ushushe wimbo huo kwenye majukwaa yote ya kuuzia muziki, lakini pia na kwenye digital platform zote ambazo jamaa amepandisha wimbo huo. Wamesema kwamba wimbo huo hauruhusiwi kuchezwa mahali popote. Nikinukuu kwa kile ambacho kimeandikwa na BASATA kupitia tovuti yao ya www.basata.go.tz, bwana, wamesema kwamba baraza limeiomba TCRA kuzuia wimbo huo kutopigwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na Madee amepigwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 3 kwa kosa hilo na kutofanya shughuli za sanaa mpaka hapo atakapolipa fine husika. Producer ambaye anatambulika kwa jina la kisanii Mr. T-Touch ametozwa fine ya shilingi milioni 1, na mhusika aliyepandisha wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa yote ya kidijitali ametozwa fine ya shilingi milioni 1. Baraza linawasihi wasanii kuongeza ubunifu wanapozalisha kazi zao za sanaa. Hata hivyo, baraza linawakumbusha kuzingatia mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa unaopatikana katika tovuti ya BASATA. Au vipi bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa na BASATA, lakini pia BASATA wameiomba mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA kupigwa pini kwa wimbo huo, au sio bwana? So lakini hicho ndo kitu ambacho kina trendi kwa sasa na kimejili kwa msanii Madee. Maoni yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.